Yes, kumekuwa na tetesi nyingi sana zikimwongelea mwanamuziki Aslay kuweza kupotea design fulani hivi kama ameshuka grade na standard zake za kimuziki. Hii ni kutokana na zile show za Chaka tu Chaka ambazo zimekuwa zikitrendi sana. Aslay pia amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wameingia katika mtiririko huo wa kufanya shows hizo za Chaka tu Chaka. I hope wiki kadhaa zilizopita umeweza kuona video clip zikisambaa mitandaoni zikimuonesha mwanamuziki huyo akiwa ana perform show za Chaka tu Chaka huko nchini Kongo. Sasa mambo haya huwa yanatokea kwa wasanii ambao mara nyingi huwa wameshatoka mainstream na wengine ambao huwa hawa focus zaidi na shows za mjini huku. Sasa kwa Aslay na level aliyokuwa nayo, watu wengi wamekuwa wakimchukulia ni msanii mkubwa, msanii ambaye rekodi zake zinafahamika, lakini pia value yake watu wameiona haifanani kwa muda huu Aslay kwenda kufanya show hizo za Chaka tu Chaka. Sasa maoni pamoja na comments za mashabiki zimezidi kuwa nyingi sana, komenti za tofauti tofauti. Wapo ambao wameenda moja kwa moja kutoa maoni yao ya kumtaka Aslay akae chini afikirie wapi alipo anguka ama kutereza, na wengine wakitaka baadhi ya wasanii wampe msaada, lakini wapo baadhi ya mashabiki ambao waliosema ni vyema wasanii ambao tayari walishakaa katika labels na mifumo ilishatik kama Diamond Platnumz, Alikiba, Harmonize na wengineo wakamshika mkono Aslay katika kipindi hiki kwa sababu ana bendera yake katika kuwakilisha muziki wa Bongo Flava. So mambo yakawa ni mengi sana na kila mmoja alizungumza la kwake. Wapo ambao walisema Aslay amefulia, wapo ambao walisema Aslay sasa hivi anakumbana na majanga gani, na hatujajua ni kipi haswa kimemfanya Aslay mpaka kwenye stream asiwepo. Lakini kikubwa pia ni kwamba Aslay alichowashangaza watu, amefuta posti zote kwenye Instagram page yake. Ukipita katika page ya Instagram ya mwanamuziki Aslay utakuta ni zero post, akiwa na idadi ya wafuasi milioni 5 waliomfollow, lakini yeye amefuta kila kitu. Hiko pia kimewashangaza watu wengi sana na kutoelewa Aslay anamaanisha nini, sababu tumekuwa tukiona pia wasanii mbalimbali wakifanya hivi, aidha wakitaka kuja na project mpya ama wakianza safari mpya ya muziki pamoja na maisha ya mafanikio. Hatujafahamu kwa Aslay ni nini kimefanya afute posti zake zote. Basi maybe tutarajie mambo makubwa kutoka kwake, ama ndio mwisho wa muziki wake, hataki tena kufanya muziki ama ni nini? Sababu hakuna ishara ya majibu yoyote yaliyokuwa wazi, wala hatujasikia chochote kutoka kwake Aslay. Jambo kubwa ni kuweza kusubiri kusikia ni nini ambacho yeye mwenyewe Aslay ameweza kumaanisha kwa kuweza kufuta posti zote kwenye Instagram page yake. So mimi nikwambie kwamba hii ni Tanza Live TV kwa matukio na habari zinazoendelea kutrend kila siku na zinazosumbua town. Hakikisha umejiunga nasi hapa kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare video hii. Yauche.